E bana, ukiongelea tamaduni za Kiafrika basi huwezi kuacha kutaja tamaduni ya kula kwa mkono, ambapo Waafrika wengi hutumia mkono kula chakula. Hii ni kutokana na historia ya miaka ya nyuma ambapo ilielezwa kuwa hakukuwa na teknolojia ya vitu kama vijiko, uma au visu. Na kila sehemu duniani huwa wana tamaduni zao, hasa hasa inapokuja kwenye suala la vyombo vinavyotumika kulia vyakula. Sasa msanii kutokea hapa hapa nchini Tanzania, Ommy Dimpoz ameona sio mbaya kutembea na utamaduni wake wa Kiafrika wa kutumia mkono kwenye kula aliposhindwa kutumia chopsticks, yani vijiti vya kulia chakula vinavyotumika sana katika nchi za Asia hususan China, Japan na Wakorea wao huvitumia kama vijiko. Kupitia kurasa wa Instagram Ommy Dimpoz ameposti video ikimuonyesha ametupa mbali vijiti hivyo na kutumia mkono wake, alafu akaambatanisha na caption inayosomeka hivi: ukishindwa vijiti tumia njia ya Kiafrika, sipendi ujinga mimi. Cheki alivyotumia mkono wake kwenye kula.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.